Yes, ebana, tuzo za TMA, nazungumzia Tanzania Music Awards, zimeshatambulishwa tayari na baadhi ya categories zimetangazwa, na moja kati ya ma DJs ambao pia wanafanya vizuri hapa Tanzania tunaye, namzungumzia DJ Joozey, na ameona ile category kuna baadhi ya DJs ambao pia wako, kuna DJ Ali B, kuna DJ Speso na ma DJ wengine ambao pia wametokea mikoa tofauti tofauti. Comment yake ikoje baada ya hizi tuzo tayari kutangazwa? Joozey, inakuwaje?
Kama kawa inakuwaje?
Fresh, eh?
Mzuka sana ise.
Hongera sana kwa kazi nzuri ambayo pia umekuwa ukifanya.
Da, nashukuru sana ise, pia nashukuru kwa nafasi hii kubwa ambayo mmenipatia kwa sababu nyinyi ndio mmefanya nimekuwa Joozey, na naheshimu sana mchango wenu nyinyi kuwepo hapa na kuweza kunifanyia interview hii siku ya leo.
Okay.
Yeah.
Sawa, umeona kategori yenu ya ma DJs ambao pia wameshatambulishwa, labda pengine wewe mtazamo wako ukoje?
Mimi mtazamo wangu kwa mara ya kwanza kidogo sikujisikia vizuri wala sikupenda kwa sababu nilivyoona ile category binafsi mimi sikupenda, nilijisikia vibaya. Sio mimi tu kwa upande wangu, kwa sababu kuna kaka zangu pia ambao ni watu wengi ambao wamefanya makubwa sana kwenye hii game ya Tanzania. Unapozungumzia Tanzanian DJs, kuna ma DJs wakubwa wengi sana ambao wamefanya mengi makubwa.
Pole sana Joozey, pole sana ndugu yangu, pole sana. Watawamaliza hawa. Hawa watu hawajui wanachokifanya, wanajifanyia tu vitu leo. Sasa mtu kama international DJ ambaye tuko naye hapa kwenye nchi yetu ya Tanzania ni mashine hii. Hamumweki kwenye category. Kama hata kama mmepanga kumpa mtu, mwekeni akashindane. Mwekeni vyuma kama wakina Jose, wakina Joozey waende wakapambane naye. Au sio bana? Sio watu wapige kura. Sasa mnawatoa hawa ili mfanye mtu apenetrate. Sio vizuri. Au sio bana? Sio vizuri. So ndugu yangu, lalamika, lalamika, lalamika.
Tuendelee Jose.
Yeah, kwa hiyo mimi nilifuatilia niliuliza watu wangu wa karibu kwa sababu mimi sio mtu sana mitandao wa kuwa kuingia online muda wote. Muda mwingi kwa sababu ni producer, pia ni DJ kwa sasa hivi, pia naandika nyimbo sana. So vijana wangu wakaja studio bana, yo umeona kwenye tuzo haupo. Binafsi mimi ni react kabisa kwa sababu nikiangalia ile lineup ya wale watu ambao wameweka pale, Ali B peke yake mimi ndo ambaye naweza kuona kwamba mengi makubwa ameyafanya. Na Ali B amekaa kwenye game zaidi ya miaka 10 na mpaka leo hii ni brother ambaye hata mimi mwenyewe before kuwa DJ Joozey nishawahi kumtafuta nikachat naye sana DM Instagram, bro naomba nisaidie, nataka kuwa DJ, nataka, anajua Ali B yani nilipotokana na mpaka sasa hivi ni mmoja wa mabrother ambao na appreciate sana kazi yao na ndoto zangu zilikuwa kuwa kama wao, na mpaka leo hii ni mtu wangu wa karibu, ni rafiki yangu, ni kakaangu. Kwa hiyo mimi nilimuona tu Ali B. DJs wengine mimi sijui kwa kweli wamewekwa kwa misingi ipi, kwa vitu gani vingine vikubwa wamevifanya, na kama kulikuwa kuna utaratibu wa kujaza form labda yoyote ile, kama mlivyoniambia kwamba kuna utaratibu wa kujaza form, mimi hiyo form sijatumiwa. Mimi nimejisajili BASATA kama msanii, kama DJ. Hata nyimbo zangu nazotoa before kwanza kutoa nyimbo zangu BASATA wananitambua, na hata email za BASATA mimi ninazo za mambo mengine. Sasa hii ya kujaza form ilitumika kivipi? Sijui kwa kweli, au mimi ningeomba kujua ilitumika vipi.
Walikuwa unajaza kupitia online, wana website yao ya Tanzania Music Awards, kwa hiyo mnaingia kule mnaandika jina lenu na submit kazi.
Sasa lakini unajua kama una, mimi binafsi sijui, lakini labda utaratibu tu mimi ningependa ubadilishwe, kwa sababu unajua tuzo sio kushinda. Unapomweka pale mtu kwenye tuzo ni kwamba ume appreciate kazi yake. Sasa kuna watu ambao wote wanafanya poa, DJs wote wanafanya poa, hata waliowaweka pale ni watu ambao wanafanya poa. Wangekuwa wafanyi poa basi wasingekuwepo pale, umeelewa? Lakini sio watu wote, sasa watu wabunifu wa muziki, watu ambao wako busy na mambo ya muziki, sio watu wa social media sana. Kama mimi Instagram, labda hizi mitandao huwa naingia tu na kutoka, sio mtu wa kusema kwamba nakaa muda mrefu. Kwa hiyo kuna taarifa nisipozipata binafsi mengi yananipita. Kwa hiyo kwangu mimi ni jambo tu la kumshukuru Mwenyezi Mungu, au walioweza kuingia hapo, mimi nawatakia kila laheri, na mimi nitapiga kura, nitapigia ambao mimi nawakubali pale, nitafuatilia kazi zao ambao mimi wengi, kuna wengine siwajui kabisa, sija hata kuwaona, sija kuwasikia na sija hata kukutana nao, hata wao sidhani kama washakutana na mimi. Kwa hiyo mimi nitaangalia, lakini nilichokipenda Ali B yuko pale, Ali B anawakilisha Tanzania. I love DJ Ali B, I love his energy, I love everything from DJ Ali B. He's my role model. So role model wangu yuko pale, nita vote for DJ Ali B na wengine ambao nitaona nafaa pale, lakini binafsi hizi tuzo mimi ningefikiri kuna utaratibu ungefanyika, sio ya kujaza fomu.
Kama mtu umeona anafanya vizuri kwenye game, mtumie email, tafuta namba yake ya simu. Mimi ni Mtanzania hapa hapa, ile ni serikali. Kwa hiyo mimi sina power kuishinda serikali yangu. Wakiamua kupata namba yangu wanaweza kaipata anytime wanapohitaji. So unaweza kutafuta basi, ungeacha mimi. Kuna tukisema tu ukweli jamani, kina Dio wamefanya mengi sana. Umeelewa? Kina DJ Zero wamefanya mengi.
Lakini hizi tuzo ni za mwaka huu, mwaka 2022.
Sasa nataka kuniambia kwamba mwaka jana kuna wengine hawakufanya poa. Kwa sababu tuzo, unajua tuzo, yeah, I mean, yani mimi nimesema kabisa, mimi pale nimempa tiki DJ RB, and directing, siwe mnafiki kwenye media, alafu then tomorrow RB is my bro and I love
Ndio maana wanachaguliwa watano tu baadhi. Okay, DJ Joozey, hem tuzungumzie kidogo ngoma yako na Harmonize so far ikoje na mapokezi yakoje mpaka sasa hivi?
Mapokezi makubwa, streams zimepanda, zinapanda kila siku inavyozidi kuamka, kila siku zinapanda, zinapanda. Yeah. Na shukuru Mwenyezi Mungu, Harmonize amenibless na ameweza kubadilisha maisha yangu kwa asilimia kubwa, kwa sababu ile ngoma imenifungulia milango mingi ambayo ilikuwa imefungwa. Yeah.
Okay, tukiachana na jinsi ambavyo pia ulipiga nyimbo yake kule kwenye Mlima Kilimanjaro. Alipenda ile, ndio maana alitaka kufanya nyimbo na wewe. Ulitumia ushawishi gani mkubwa kumuinvite mtu kama Harmonize? Ni kitu ambacho pia hatukitegemea, hatujawahi kusikia, hata kama ni DJ wa mbele ama DJ wa hapa nyumbani. Wewe ni DJ ambaye pia umekuja na imekuwa jambo rahisi sana. Umepiga nyimbo pale kwenye Mlima Kilimanjaro na umepewa hata nafasi ya kufanya nyimbo na Harmonize. Ulimshawishi kiasi gani?
Na Harmonize ni brother ambaye ana appreciate kazi za mtu yote ambaye anafanya poa, na mimi hata kuna watu wa media nyie share kwa support pia kwa namna moja ama nyingine. Yeah, so kufanya mimi pale kwenda kupiga ile nyimbo pale, sikupiga tu kwa sababu nilikuwa nataka collab, na hata hakuwa ameniahidi collab. Na mimi nilipiga pale kama ku appreciate kazi yake. Single ni ngoma ambayo imefanya poa sana mpaka sasa hivi inafanya poa. Single ni nyimbo ni kubwa sana sasa hivi, ukizungumza katika nyimbo kubwa za Tanzania huwezi kuacha kuiweka Single. Na wakati huo Single ndio ilikuwa imetoka na ilikuwa hamna nyimbo nyingine ambayo kwa wiki hiyo ilikuwa imetoka yenye ukubwa ule. Umeelewa? So mimi niliona hii ngoma na kila sababu ya kusupport kazi ya ndugu yangu, kazi ya mwanamuziki mwenzangu, kazi ya kakaangu, kazi ya familia, kwa sababu sisi sote ni watoto wa muziki, tusibaguane wala tusinini. Kama nilivyosema hata awali kuwa au ma DJ waliokuwepo pale, nimependa kuwepo pale, wanastahili kuwepo pale. Ya na haijanifanya mimi kama kujisikia vibaya because sisi sote ni watoto wa muziki na sisi sote ni familia. Kwa hiyo hata Harmonize naye pia ni familia. Kwa hiyo niliona ngoma kakaangu nastahili kucheza hapa, nikicheza kwenye mlima Kilimanjaro, kwa hakika itakuwa ni kumbukumbu kubwa na itakuwa ni heshima kubwa ambayo nimeweza kujipatia. So niliplay
Collab unaokuja ni na msanii gani sasa hivi?
na collab nyingi na nyimbo zaidi ya 10 sasa hivi. Yeah, na nyimbo nyingi, na nyimbo na Mario, naona na nyimbo na Juma Jux, nyimbo na Rayvanny.
Na ni wasanii wa hapa hapa nyumbani au ma international artist?
Na nyimbo nyingi sana, nyimbo nyingi sana by the way, nyimbo nyingi sana, lakini sasa hivi tunasubiria nyimbo, tunasubiri na mficha video itoke. Yeah, inatoka after Ramadan, ishatoka na mficha, tupush kwanza na mficha ifike sehemu ambapo sisi tunaona inafaa kufika, then tuachie madudu mengine inshallah next year na sisi sasa tukawepo kwenye category sasa.
Jozi, kwa nini umemention sana wasanii wa kiume?
Yeah.
Wasanii wa kike hauna mzuka nao, ndio maana ufanye nao?
No, mi napenda mtu yote anaimba mziki, even napenda hata underground na watu wote ambao wapo kwenye game, lakini unajua mtu kurekodi na wewe ni upatikanaji wake. Honest ni sheku hata honest, karibu wasanii wote wa kike wote sister zangu, hata kama akiona interview hii, nishakuwa DM, nishakuwatumia message. Kuna ambao waliniomba hela ambao mimi siwezi kulipa kwa wakati huu. Ya mtu anakuambia nipe milioni 5, nipe milioni 3, na ukiangalia una support kazi zake, so unaona mimi bado sijafika level hiyo, acha niendelee kusupport tu kazi zako dada yangu, itapofika wakati wa kukulipa nitakulipa. Kuna wengine ambao niko busy, unaongea na meneja wangu, mwingine nitakutafuta nikiwa tayari. So lakini yoyote yule ambaye anafeel kurekodi na mimi, na studio yangu kubwa, na baadhi ya watu waisha kufika na kila kitu studio kwangu, tukarekodi, kwa sababu producer sasa mimi mwenyewe na maproducer ninashirikiana nao kama S2 Keys ananisaidia sana. Wapo watu wengi sana ambao kina B-Boy wapo, watu wengi sana kina Fox. So sasa tukaingia studio tukatengeneza midundo mikali, tukaishi nayo tu fresh, kwa sababu sisi sote ni familia.
Harmonize hajakutoza kiasi chochote?
No, Harmonize is a brother. I love Harmonize. Harmonize ana support watu like a bro, alifanya like a, let me supporting you. Utakuja kunikumbuka kwenye maisha yako.
Hata shilingi 100.
Sijamlipa hata 100. Kafanya for the love na ku appreciate kazi za
Video vipi? Anagharamikia yeye au
Na hiyo kidogo siwezi kuiweka hapa wazi kwa sababu unajua ni mambo ya pesa na mambo ya huko na kwenda na kurudi. Kuna baadaye mambo yanaweza yanabadilikaga ika sivyo ndivyo. So lakini by the way, team nzima Harmonize, timu yangu mimi wote binafsi wao ndio waliongea swala la video. Mimi nimekuja kuambiwa tu leo tuna shoot video, jiandae, nguo zishafika, kesho na shoot video. So timu ya Harmonize na timu yangu wao wali make sure video inakamilika.
Salute.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili.